Declare that all other gods are nothing but idols.
Waonekane, kila kitu kionekane katika kila eneo.
You are the one and only God.
Wewe ni Mungu pekee.
Father, we give you praise.
Tunakupa utukufu, tunakupa heshima, tunakupa sifa.
We give you glory. We give you honor. We ascribe greatness to you.
Wewe ni mkuu sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
In Jesus' mighty name we are worshipped. Amen. Now we're going to talk to you about why we're here.
Sasa tunaenda kuongea na wewe kuhusu kwa nini tuko mahali hapa.
BAGMO's focus is to bring you the message of hope,
BAGMO kazi yake ni kuletea ujumbe wa matumaini, uponyaji pia na pia afya.
the message of healing, and the message of health. For those of you that are here this morning,
Wale wote ambao tulikuwa nao asubuhi ya leo mahali hapa
you have experienced the message of Now I want to bring you the message of hope.
tayari walishapokea ule ujumbe. Sasa nataka nikupe ujumbe wa matumaini,
And towards the end of this, I will bring you the message of healing.
na mwishoni mwa ujumbe huu nitataka nikupe ujumbe wa uponyaji.
If you have your Bible with you, open to Revelation, the book of Revelation, chapter 3, verse 20.
Kama una Biblia yako pamoja na mimi, fungua kitabu cha Ufunuo Yohana, kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 20.
Revelation, chapter 3, verse 20.
Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 20.
If you have it, read it.
Kama umepata hebu soma polepole na mimi nasoma kwa sauti. Ufunuo Yohana mlango wa 3 ule mstari wa 20. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi.
Amen. He said, behold, I stand.
Anasema tazama, nasimama,
I stand at the door and knock.
ninasimama mlangoni na ninabisha.
If any man hear my voice and open the door, I will come in.
Mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitakuja.
These are the words of Jesus Christ.
Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe.
This is not the word of any other prophet.
Haya sio maneno ya mtu mwingine yeyote.
This is not the word of a man.
Haya sio maneno ya mtu mwingine yeyote.
Jesus Christ spoke this word.
Ni Yesu Kristo mwenyewe alizungumza maneno haya.
He said, behold, I stand.
Alisema tazama, ninasimama.
I stand at the door and knock.
Ninasimama mlangoni na ninabisha.
The fact that he said he stand at the door, it means that he's outside.
Ninasimama mlangoni na ninabisha. Akisimama mlangoni maana yake yuko nje.
He said, I stand at the door and knock.
Ninasimama mlangoni na ninabisha.
To illustrate this, I'm going to tell you a short story.
Hii maana yake ni hivi. Ngoja nikwambie hadithi fulani.
This story was spoken by one of our heroes of faith.
Hii habari ilizungumzwa na mtu mmoja mkuu sana.
It's the story of a young soldier, like an army.
Ni habari ya kijana mmoja ambaye ni askari.
He was captured in battle and he was taken to a prison camp.
Yeye alikuwa ametekwa na alipelekwa magereza.
He was taken to a war camp.
Alipelekwa kwenye kambi ya maadui.
But just before he was captured into the army, he just got married.
Na kabla hajakamatwa na kupelekwa kwa maadui, alikuwa ameoa.
The name of his wife is Margaret.
Mke wake alikuwa anaitwa Margaret.
So he loved his wife so much.
Na alikuwa anampenda mke wake sana.
Unfortunately, when he was captured as a prisoner of war,
Na mara alipotekwa na kukamatwa kama vile mateka wa vita, alipelekwa kwenye kambi na alikuwa pale kwa mwaka mzima.
he was taken to a camp. And he was there for years. Every day, he think about his wife.
Kila wakati alikuwa anafikiria juu ya mke wake.
He imagine the beautiful face of his wife.
Alikuwa anafikiria juu ya uso mzuri wa mke wake.
Imagine the footsteps of his wife.
Alikuwa anafikiria juu ya hatua nzuri za mke wake.
He imagine how his wife would be cook beautiful and yummy food for him.
Alifikiria juu ya chakula alichokuwa anapikiwa na mke wake.
But his wife is many, many, many miles away.
Lakini mke wake alikuwa yuko mbali sana.
He could not get access to his wife
Hakuweza kuwa na uhakika wa kuwasiliana na mke wake.
because he's in the prison.
Alikuwa yuko gerezani.
So one day, one of the officers of the prison
Siku moja yule askari mkuu wa magereza alikuja na orodha ndefu sana.
came in with a long list and said the prisoners in this list
Na akasema wale wote ambao ni wafungwa kwenye orodha hii wanakwenda kuachiliwa na kuwa huru.
are going to be released today. They're going to go home.
Wanakwenda kurudi nyumbani.
So when he started to call the name of the people on the list,
Na alipokuwa anaanza kutaja majina katika ile orodha,
he was hoping that his name would be there,
alikuwa anategemea kwamba jina lake yule ndugu aliyeoa liko hapo kwenye ile orodha.
so he can go back to his wife,
Kwa hiyo alijua kwamba atarudi kwa mke wake, yule mke wake mzuri sana.
his beautiful wife. By the time the list was read,
Lakini wakati ile orodha ilipokuwa inasomwa, jina lake alikuwepo kabisa.
his name is not on the list. He was dejected.
Alikuwa amekataliwa, alikuwa amesahaulika.
He was sad. And then the following day, the army officer came in again and with another list.
Na siku iliyofuata yule mkuu wa magereza alikuja tena akiwa na orodha nyingine, akaanza kutaja majina, lakini wakati huu jina lake lilikuwepo.
And he began to list and name the list. But this time around, his name is on the list. And he was so happy.
Naye alikuwa na furaha sana.
And he said, finally, I'm going to go home.
Na mara akaenda nyumbani, Akasema anaenda kumwona mke wake, anaenda kumwona mke wake mzuri, ya kwamba alikuwa akimuota, alikuwa amekimwangalia, alikuwa akimkumbuka, alikuwa akimkosa.
I'm going to see my Wife, I'm going to see you, my beautiful wife that I've been dreaming about, that I've been longing for, that I've been hoping to see. I have been missing her. Finally, I'm going back home.
Mara anakwenda kurudi nyumbani, anakwenda kukutana naye yule mke ambaye amemkosa.
I'm going to go meet with my wife. And when he got to his house,
Na alipokwenda kwenye nyumba yake alikuwa na furaha sana.
he was so happy. His heart was beating.
Moyo wake ulikuwa unadunda sana, moyo wake ulikuwa unadunda sana, akiwa na furaha.
His heart was beating with excitement. And then he got to the door.
Na akaenda kabisha mlango, akagonga mlango, akagonga mlango.
And he knocked on the door. He knocked on the door. When he knocked on the door, he had some footsteps.
Na alipokuwa akigonga mlango alikuwa anasikia hatua, na zile hatua alikuwa akiziota, zile hatua zile zile ambazo alikuwa anazifikiria kwamba siku moja atafika nyumbani, atakwenda kugonga mlango, amkute Margaret akifungua mlango ili wakutane pamoja, ili waungane pamoja.
And those are the footsteps he has been dreaming about. Those are the footsteps he has been imagining. That one day, I'm going home. I'm going to knock on the door. Margaret is going to open the door. And we're going to be joined together again. Never to be separated anymore. And when he knocked on the door, he heard her footsteps.
Na alipogonga mlango alisikia zile hatua.
Guess what happened?
Hicho ndicho kilichotokea.
Margaret opened the door.
Margaret akafungua mlango,
And he said, my wife, Margaret, I'm home.
akasema, jamani, mke wangu Margaret, nimerudi nyumbani.
Margaret, I'm home. But something terrible happened.
Lakini kitu kimoja kilitokea cha ajabu sana, kilitokea ghafla.
Something terrible happened. Margaret closed the door.
Margaret akarudisha mlango, akaufunga mlango, hakutaka tena aingie ndani.
He closed the door against his face. He did not let him in. And he said, Margaret, I'm your husband.
Akasema, Margaret, mimi ni mume wako, naomba niingie, nimekuwa nikikusubiri, nimekuwa nikikufikiria, fungua mlango na ingie ndani.
Let me in. I've been waiting for you. I've been longing for you. Open the door. Let me in. Margaret did not let him in.
Margaret hakufungua mlango.
Why did Margaret did not let him in?
Kwa nini Margaret hakufungua mlango?
Because there's another man in the house.
Kwa sababu kulikuwa na mtu ndani nje, kulikuwa na mtu mwingine ndani.
There's another man in the house. So while he was gone, another man came in, became Margaret's husband.
Wakati alipokuwa ameenda, mtu mwingine alikuja ndani akamuoa Margaret.
So when the real husband comes,
Kwa hiyo yule mume halisi alipokuja, Margaret hakuwa tena na uwezo wa kumkaribisha.
Margaret was unable to let him in. This story that I've just told you is a parallel to your life.
Habari hii nimekwambia, hii inafananishwa na maisha yako, ni mfano wa kila mmoja wetu.
It's a parallel to each and every one of our lives. Jesus Christ is your husband.
Yesu Kristo yeye ni mume wetu.
You are the bride of Christ.
Wewe ni bibi harusi wa Bwana Yesu.
You are originally made for him.
Wewe ametukutengeneza kwa ajili yake.
He has been longing for you.
Amekuwa akikutafuta muda mrefu, amekuwa akikulilia muda mrefu, amekuwa akikutafuta muda mrefu, na mara pia amekuja sasa leo hii kwa ajili ya kutafuta.
He has been panting for you. He has been seeking you out. And once again, he came in here today to seek you out. He came in here today, once again, to knock on the door of your heart.
Amekuja leo mara nyingine tena ili kubisha mlango wa moyo wako.
And once again, just like the husband of Margaret was knocking on the door,
Kila yule mume aliyekuwa akigonga mlango kwa Margaret, Yesu ndiye anagonga mlango kwako sasa.
Jesus is knocking on the door of your heart. And he said, let me in.
Anasema nataka niingie ndani.
I am your husband.
Na yule ambaye ni mwanajeshi, Biblia
The word of God we read said, he said, behold, I stand.
inasema tazama nasimama, ninasimama mlangoni nabisha hodi.
I stand at the door and knock. If any man hear my voice,
Mtu yeyote akisikia sauti yangu,
you say, he said, if anyone,
anasema mtu awaye yeyote,
he said, if anyone hear my voice,
ikiwa mtu yeyote atasikia sauti yangu,
so that includes you.
kwa sababu yeye inawakilisha mimi na wewe.
That anyone that he mentions is you.
Huyo yeyote atakayesikia sauti yangu ni mimi na wewe.
Whether you are a woman, whether you are a man, whether you are old, whether you are young, you are the anyone he's talking about.
Inawezekana ni mwanamke, inawezekana ni mwanamume, inawezekana ni mtoto au ni mzee. Wewe ni yule ambaye Yesu Kristo anakutafuta.
He said, if anyone hear my voice,
Anasema mtu awaye yeyote asikiapo sauti yangu, yeyote akisikia sauti yangu, sauti yake inakuja leo kwako.
if anyone hear my voice, his voice is coming to you today. You are hearing his voice today, but you have to respond to it.
Saa hii unasikia sauti yake, lakini lazima umpokee sasa.
As this voice is coming to you today, you have to respond to it.
Na wakati sauti yake inakuja kwako, lazima uipokee.
He said, if anyone hear my voice and open the door.
Anasema ikiwa mtu yeyote akisikia sauti yangu, ninagonga mlango na kufungua mlango.
This voice is coming to you today, and the choice of yours is to open the door.
Kazi yako wewe ni kufungua mlango.
The choice you have today is to open the door.
Uamuzi wako ni kufungua mlango.
He said, if any man hear my voice and open the door, I will come in.
Anasema mtu yeyote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia.
So the choice is yours today.
Uamuzi ni wako leo hii.
Once again, the grace of God is locating you.
Mara nyingine tena neema ya Mungu inakukimbilia sasa.
Once again, the grace of God is coming to you.
Neema ya Mungu imekuja kwako tena.
Once again, is another opportunity to be joined with your husband.
Hii ni nafasi nyingine ya pekee ili kumjia Yesu, wewe na mume wako.
Once again, is another opportunity to be joined with your bridegroom.
Hii ni nafasi nyingine tena ya pekee ili kumuungana na Yesu, Kuungana na mume wako.
He said, if anyone hear my voice and open the door, I will come in.
Anasema kama mtu awaye yote akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani.
The book of Hebrews, chapter 3, verse 15, he told us that we should not harden their hearts.
Katika kitabu cha Ibrania ule mlango wa 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi ya kwamba tusifanye mioyo yetu kuwa migumu.
Do not harden their heart. If you hear his voice, do not harden your heart.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ukisikia sauti yake leo hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
As the word of God is coming to you today, do not harden your heart.
Kama neno la Mungu linavyopenya leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Open your heart.
Fungua mlango wako, fungua moyo wako.
Open the door of your heart. What happens when you open the door of your heart?
Nini kinachotokea ukifungua mlango wa moyo wako?
He said, I will come in.
Anasema nitaingia.
He said, I will come in and dine with you.
Anasema nitaingia, na mimi nitakaa pamoja na wewe.
He will come in and take his place of residence in you.
Ataingia na kuchukua nafasi yake ndani ya moyo wako.
He will come in as the Lord and Savior.
Ataingia awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
He will come in to take away your pain.
Ataingia aje alipe madeni yako.
He will come in to take away your sorrow. He will come in to take away your sicknesses.
Ataingia aje achukue huzuni zako. Ataingia aje achukue magonjwa yako.
He will come you in to redeem you from the power of the enemy.
Ataingia aje akukomboe kutoka kwenye mikono ya adui.
He will come in to redeem you and put you back into the kingdom of God where you originally belong.
Amekuja kukomboa na kukurejesha kwenye ufalme wa Mungu, mahali ambapo ndio mahali pako halisi.
If anyone hear my voice, I will come in.
Yeyote akisikia sauti yake ataingia ndani, ataingia ndani.
I will come in. The voice is coming to you today.
Sauti saa hii inakuja kwa mbele zako, na ninakutia moyo, nakutia moyo siku ya leo.
And I encourage you. I encourage you today. Open that door of your heart and let him in.
Fungua mlango wa roho yako ili aingie ndani.
Open that door of your heart and let him in.
Fungua mlango wa moyo wako ili aingie ndani, kwa sababu kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Because for this purpose, Son of God was manifested that he may destroy the works of the evil one. The works of the evil one will be destroyed in your life as Jesus comes in.
Kazi za Ibilisi lazima zivunjwe ndani yako, ndani yako. Jinsi Yesu anavyoingia ndani yako, kama Yesu anavyoingia ndani yako, haingii tu na kufunga milango yake.
As Jesus comes in, he did not just come in and fold his hand. When he comes in, he's looking for that husband, that false husband that was hiding.
Akiingia ndani, anatafuta yule mume, anatafuta yule mume, anatafuta yule mume.
Because as Jesus was knocking, that husband that was inside was also hearing the knocking.
Yesu anapobisha hodi, yule mume aliyeko ndani ambaye si mume wa kweli, yule kibaka aliyeko ndani, moyo ukifunguliwa na Yesu akaingia, anaingia, anaingia kila mahali, anaangalia kila mahali, anaangalia ndani na kila mahali, na yuko tayari kumtoa yule aliyeko huko ndani.
So when the door is open and Jesus comes in, he's looking under the door. He's looking behind the closet. He's looking under the room. He's looking out for that false husband and he's ready to throw him out. So today, let him in.
Leo hii mkaribishe, mkaribishe Yesu.
Let Jesus in. Open the door of your heart so he can kick out that false husband.
Fungua mlango wa moyo wako ili aweze kumtoa nje yule kahaba, ili aweze kumtoa nje yule aliye huko ndani, ili aweze kumtoa nje zile nguvu za giza, ili aweze kutoa nje kila vifungo vyako, ili aweze kufungua, ili akuweke huru.
So he can kick out Satan. So he can kick out all the powers of the enemy. So he can break all the yokes. So he can set you free. So he can release you. So he can release you all the blessings of the covenant. But the choice is yours, like I said.
Uamuzi ni wako wewe mwenyewe.
I encourage you today.
Na kutia moyo, fungua mlango wa moyo wako, fungua mlango wa roho yako ili aingie ndani.
Open the doors of your heart. Open the door of your heart and let him in today. Tomorrow may be too late.
Leo, kesho inaweza kuwa imechelewa.
You may say, I'm still young.
Anasema hivi, leo ndio siku pekee.
I still have a lot of years ahead of me.
Utasema kwamba labda nina maisha marefu zaidi, ninaweza kuamua siku nyingine, lakini nataka nikuambie
I can enjoy my life for some time. But I want you to know, the gate of eternity
le lango la uzima wa milele haliko mbali sana na wewe.
is not ahead of you. The gate of eternity actually lie parallel to you.
Ule ufalme wa Mungu iko karibu na wewe, iko karibu na wewe, na kila wakati, kila muda unaweza kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
It lie parallel to you. And any moment, any time, you can step over into eternity. It's not ahead of you, right beside you.
Haiko mbali sana, iko karibu na wewe.
And that is why this is your moment.
Hiyo ndio maana huu ndio muda wako, huu ndio wakati wako.
Tomorrow may be too late.
Kesho itakuwa imechelewa, kesho itakuwa imechelewa.
Do not leave your salvation till tomorrow. Do not allow the enemy to continue to rob you.
Usimruhusu shetani akuambie kesho.
Do not allow the enemy to continue to afflict you.
Usimkubali shetani
Do not allow the enemy to continue to take advantage of you.
usimkubali adui akuchukulie nafasi yako hii.
It is time to kick him out.
Huu ndio muda wake wa kumpiga nje.
It is time to get rid of him.
Huu ndio muda wako wa kufanya maamuzi.
It is time to break him off your life.
Huu ndio muda wa kuvunja kila kitu.
It is time to give Jesus the opportunity to be Lord in your life.
Huu ndio muda wa kumpa Bwana Yesu maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So if you are here today and you are ready to open that door and you are saying, Lord Jesus, I have lived my life to myself.
Kwa hiyo huu ni nafasi yako sasa, na uko tayari kufungua mlango na kusema, Bwana Yesu, niko tayari kuja kwako.
I have been with this husband that is not my husband for so many years.
Nimekuwa na huyu mume ambaye ni kibaka Na sasa leo niko tayari kumtoa nje, niko tayari kukukaribisha wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wangu.
But today, I'm ready to kick him out. And I'm ready to accept you as my Lord, as my Savior. I'm ready for you to come in and come and take your place of residence inside of me.
Niko tayari ili wewe uingie ndani na kuchukua nafasi yako kwenye maisha yangu kwa badala yangu mimi.
If that is you right now, I want all eyes closed.
Kama mtu yeyote hapa,
All eyes closed. And I want as many of you that want to accept Jesus, as many of you that want to open that door, I want you to raise your hand up.
kila anayetaka kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kila anayetaka kufungua mlango, nataka unyoshe mkono wako sahihi.
Begin to wave your hand to Jesus.
Kila anayehitaji kumpa Bwana Yesu maisha yake, kila anayehitaji kumpa Bwana Yesu maisha yake, kila anayehitaji kusema kwamba namfungua Yes, kwamba Yesu nataka uingie ndani.
As many of you that say yes, I open the door of my heart. Lord Jesus, I want you to come in. Wave your hands up to God.
Hebu pungie Bwana Yesu, mpungie Bwana Yesu sahihi.
Wave your hands to him right now. Those of you that are waving your hand, I want you to join me here at the front.
Kila mmoja, kila ambaye amenyosha mkono wake na anahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yake, asogee mahali hapa mbele.
I want you to take your step. Jesus has been walking towards you all these years. It is time for you to walk towards him. Take your stand of faith and come towards me.
Kama uko tayari kumpa Bwana Yesu maisha yako, piga hatua uje mahali hapa.
Come and stand right here. Come and stand right here.
Piga hatua uje mahali hapa.
Come and stand right here.
Piga hatua uje mahali hapa.
Those of you that are opening the doors of your heart, that are welcoming Jesus into your life, come and stand in front of me right here.
Wewe unahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yako. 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 Wewe unahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yako.
Keep coming.
Sogea mbele.
Today is the day of salvation.
Leo ndio siku ya wokovu wako.
Today is the day of freedom.
Leo ndio siku ya uhuru wako.
Today is the day the Lord has made.
Leo ndio siku ambayo Mungu ameifanya.
Today is the day to be released from the power of the enemy.
Leo ndio siku ambayo Mungu amekusudia ufunguliwe kutoka kwenye nguvu za giza.
If you are still sitting there or you are standing there, he's still knocking on the door of your heart.
Leo ndio siku ambayo Mungu amekusudia. Wale wote waliosimama na kukaa kule, Bwana Yesu bado anaendelea kubisha hodi.
And he's saying, come.
Anasema hivi, fungua mlango.
He's saying, come.
Anasema njoo.
His hands are stretched out to you right now.
Anasema njoo. Mkono wake ameunyosha kwako.
And he's saying, come.
Anasema njoo.
He said, come to me.
Anasema njoo.
All you are weary and heavy laden, I will give you rest.
Anasema njoo. Anasema njoo. Anasema nitakupa uzima wa milele.
The rest of God is here. The rest of God is here.
Ile nguvu ya Mungu iko mahali hapa.
The peace of God is here.
Ule uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
Joy of God is here.
Furaha ya Mungu iko mahali hapa.
Freedom is here.
Ule uhuru uko mahali hapa.
Deliverance is here.
Kila kitu kiko mahali hapa.
You find that in Jesus Christ.
Unaweza ukipata ndani ya Yesu Kristo.
You find that when you enter into Christ Jesus.
Utakipata hicho kikuonyesha mkono.
You find that when Jesus comes to take residence inside of you.
Yesu akiingia ndani ya maisha yako,
So he's still knocking.
anaendelea kubisha hodi.
He's still knocking.
Anaendelea kubisha hodi.
I'm going to count from 1 to 5.
Ninaenda kuhesabu 1 mpaka 5.
5 is the number of grace.
5 ni namba ya neema.
As many of you that are saying yes today, but you are still sitting there.
Wengi wenu hapa ambao mnasema ndio Bwana, ambao mmekaa kule, mara nyingine tena neema ya Mungu imekuita sasa.
Once again, grace of God, I found you today. I'm going to count 1 to 5.
Nataka nihesabu mpaka 5, na kama unatakiwa usogee hapa mbele, bado nakupa nafasi hiyo.
And if you're supposed to be here, I want you to join us at the front. 1, 2, 3, 3, 3, 4.
1, 2, 3, 3, 3, 4, 4 tena.
One more. 4, 4,
Bado unaweza ukaja huku mbele, nafasi ipo.
4, 4,
4. Bado kama unahitaji kumpa Bwana Yesu maisha yako, unaweza ukasogea huku mbele.
4, 5.
4, 5.
The grace of God has located you.
Neema ya Mungu imekufikia.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Welcome to the family of God.
Njoo katika familia ya Mungu.
Now I'm going to pray for you.
Naenda kuomba kwa ajili yako.
The word of God says, they that call upon the name of the Lord shall be saved.
Neno la Mungu linasema wale wote watakaoliitia jina la Bwana wataokolewa.
Shall be saved. And now today, we're going to join you calling upon the name of the Lord.
Wataokolewa. Leo hii tunakwenda kukuungana na wewe, kumwita Bwana Yesu. Tunaenda kuita jina la Yesu Kristo.
You're going to lift your hands up above your head.
Nyanyua mkono wako.
You're going to raise your hands up above your head.
Unakwenda kunyanyua mkono wako zaidi ya kichwa chako.
That's your sign that you are surrendering to God.
Hiyo ni alama ya kwamba nimejiachilia mbele za Bwana Yesu.
You're surrendering to Jesus. You are saying, here I am.
Nyosha mkono wako juu. Nasema mimi hapa niko.
I give my life to you.
Ninatoa maisha yangu kwa Bwana Yesu.
I receive you as my Lord. So pray this prayer with me.
Ninakukaribisha kama Bwana wangu. Hebu naomba rudie nyuma yangu.
After praying this prayer, the pastors are going to be behind you.
Baada ya kurudia maombi haya, wachungaji watakaa nyuma yenu, mtaenda kuwafuata wachungaji,
You are going to follow the pastors. And then those who want to be prayed for healing, I will call you forward.
na wale ambao wanahitaji kuombewa watakuja
Now in the name of Jesus, say this after me.
katika jina la Yesu Kristo.
Repeat this after me.
Hebu rudia pamoja na mimi.
In the name of Jesus.
Rudia nyuma yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Sema kwa sauti, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord Jesus,
Asante Bwana Yesu
for saving me.
kwa kuniokoa.
Today,
Leo hii
I recognize myself as a sinner.
nimejitambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi.
I am sorry for all my sins.
Naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi zangu zote.
Forgive me. Forgive me of my sins.
Nisamehe dhambi zangu zote.
Wash me with your blood.
Nioshe na damu yako takatifu.
Write my name in your book of life.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.